Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Ibana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe. Unakuwa upitwa na taarifa zetu pindi tunapoweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi, na hili usiendelee kupitwa na taarifa zetu. Cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, bonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia niandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi Tanzania. Kama ni mkoa niandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu niandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Bana, unafahamu kuhusiana na ujio wa Haji Sunday Manara ndani ya kikosi cha Young African alipoweza kuondoka wekundu wa Msimbazi baada ya kuweza kuzinguana na viongozi wa klabu hiyo. Hapo nazungumzia CEO Barbara pamoja na mwekezaji wa klabu hiyo, nazungumzia Mo Dewji. Sasa unafahamu Haji Manara alivyoweza kutua ndani ya kikosi cha Young African aliwakuta wasemaji wawili. Hapo nazungumzia Hassan Bumbuli pamoja na Antonio Nugaz, lakini wote wakaweza kuwekwa pembeni na mwisho wa siku Bwana Haji Sunday Manara akapewa usemaji mkuu wa klabu ya Young African kama ilivyokuwa kule wekundu wa Msimbazi kwa kile kitengo chake cha usemaji mkuu. Sasa unaambiwa kwamba mambo yameweza kuwa mambo yameweza kuanza kuharibika ndani ya kikosi cha Young African baada ya ujio wa Haji Sunday Manara, huku pia wengine wakiweza kuhusisha na matokeo mabaya ambayo wamekuwa wakiweza kuyapata klabu ya Young African kuna michezo yao hii miwili ya awali, ukizungumzia mchezo wa Yanga Day pamoja na mchezo wa hatua ya awali kabisa ya klabu bingwa barani Afrika. Sasa unaambiwa kwamba taarifa zilizoko ndani zinasema kwamba inasemekana chanzo cha Yanga kufungwa na Rivers United ni mgomo wa wachezaji juu ya ujio wa Haji Manara ndani ya klabu hiyo. Unaambiwa kwamba Manara aliwahi kuwatukana wachezaji wa klabu hiyo, hapo nazungumzia Young African, kabla ya mechi ya Simba na Yanga, akawaita ni takataka zimeokotwa jalalani. Yani akawaita wachezaji wa klabu ya Young African kwamba ni takataka ambazo zimeokotwa jalalani, kwamba sio wachezaji wenye hadhi. Unaona bana, na mechi hiyo iliisha kwa Yanga kuibuka na ushindi wa goli 1-0 pale kwa Mkapa. Unaambiwa kwamba kitendo hicho ambacho kiliwauzi wachezaji wengi wa ndani ya klabu hiyo na wamekataa kumsamehe mbele ya mabosi wa GSM. Unaona bana, inaonekana kama hapa Haji Manara alienda kuwaomba msamaha wachezaji hao, lakini hao wachezaji unaambiwa kwamba wamekataa. Na unaambiwa kwamba wachezaji hao wameapa endapo Manara hataondoshwa haraka ndani ya klabu hiyo yenye makao makuu yake mitaa ya Twiga na Jangwani, basi mashabiki wa Yanga wasahau ushindi katika mchezo wa marudiano wa Rivers United na Yanga kule nchini Nigeria na mechi ya ngao ya jamii ya tarehe 25 mwezi wa 9, mchezo utakaozikutanisha Simba na Yanga, basi wataweza kutegemea kuweza kupata ushindi, maana watafanya kila namna ili Haji Manara aweze kuondoshwa ndani ya klabu hiyo. Pia unaambia kwamba mabosi wa GSM bado wanakuna vichwa ni nini cha kufanya ili kumaliza mgogoro huo utakaofukuta ndani kwa ndani. Unaambiwa kwamba mambo yanazidi kuwa mambo huko ndani, vitu vinazidi kuweza kuharibika, na huku akiweza kuhusisha na matokeo ambayo anaweza kuyapata sasa hivi klabu ya Young African, wakisema kwamba ni mgomo ambao unaendelea ndani kwa ndani, ingawa mpaka sasa hivi wameanza kuona mambo yakiweza kuvuja ndani ya kikosi hicho, na unaambiwa kwamba Haji Manara, wachezaji wa klabu ya Young African tayari walivyoweza kujua kwamba anakuja, wakaweza kukaa vikao ili kuweza kumkataa mtu huyo kwa sababu aliweza kuwatusi kipindi cha nyuma, na ikawa inawashangaza viongozi, inawashangaza wachezaji kwa nini Haji Manara anapokelewa kirahisi, ingawa alikuwa ni mtu ambaye anaitukana sana klabu ya Young African. Bwana, kama maoni yako hapo chini kwenye upande.